Asante na karibu popote pale ulipo, na nikukaribishe sana mwanamichezo mwenzangu na mfuatiliaji wa Dream Online TV, na hivyo naamini uko vizuri, uko salama na kila kitu kinakwenda sawa, na hivyo pia unanipokea mahala popote pale ulipo. Niambie unapatikana wapi ndani ya Tanzania, ni mkoa gani? Lakini kama ni nchi ya Tanzania ni taifa gani? Hiyo itanifurahisha na kufurahi zaidi kusikia pale ambako wewe unanisikiliza na kunifuatilia moja kwa moja. Langu jina mimi ni mwanamichezo mwenzako, jezi namba 4 mgongoni, miongoni mwa mabeki visiki sana enzi zangu, lakini nikukaribisha hivi sasa nikiwa na dunda dunda dimbani kupitia hapa Dream Online TV, nikiwa nayo imani kubwa kwamba uko salama salmin. Kama sivyo basi nikwambie kheri na kila kitu kitakwenda sawa bin sawil. Aslan wa aslan, karibu sana. Sasa taarifa mbalimbali za kimichezo zinazojiri ukiachana na matokeo ya watani wa jadi kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi ambako Young Africans ametoa sare ya 2-2 huku Simba akilazimishwa suluhu ya 0-0, wote wakisonga mbele kwenye hatua ya nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi. Na kwa kiasi kikubwa Namungo atacheza dhidi ya Simba, lakini huko Azam akicheza dhidi ya Young Africans kwenye nusu fainali. Lakini tukiachana hiyo, mara baada tu ya kumalizika kwa mchezo huo, kupitia kwenye ukurasa rasmi wa mtandao wa kijamii wa Pascal Serge WAWA, beki kisiki wa Simba Sports Club, ameposti kwenye Insta story yake na kuandika "Always ready", akiwa ameposti picha ya Chama akiwa amevaa jezi ya Simba, tena jezi mpya, akaandika "Always ready", kwa maana ya kila mara ni mwekundu. Hii ikimaanisha kumkaribisha Chama kwa mara nyingine tena katika miamba hao wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini la kufurahisha zaidi, Chama mwenyewe kupitia kwenye Insta story yake ameweza kurepost, wanaweza wakasema hivyo, kupitia kwenye ukurasa wake huo kile ambacho amekiandika Pascal Serge WAWA bila ya kuandika chochote, akiwa amenyamaza kimya. Hii inaashiria kwamba yapo mawasiliano baina ya wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba na mchezaji huyo wa zamani wa klabu hiyo. Huyu mwamba wa Lusaka anataka kila muda tumzungumzie. Anyway, ni swala la muda tu kuweza kutoa hapa nyumbani nchini Tanzania. Hayo ndo ambayo naweza ukasema kuhusiana na kile ambacho kinachukua nafasi kuhusiana na Clatous Chama, mwamba wa Lusaka Triple C, pamoja na Pascal Serge WAWA, beki kisiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, kupitia kwenye ukurasa rasmi wa mtandao wa kijamii akiandika "Always ready". Karibu tena Chama Tanzania. Hivyo ndivyo ambavyo naweza nikaishia nikiwa nasema. Niambie unapatikana wapi, kisha kwamba una subscribe na comment na kushare kile ambacho umeweza kuchukua nafasi. Unafikiri hiki kinaashiria nini?